Huu ni mwendelezo wa taarifa kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kujiri kule nchini Ukraine. Ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uliopo Moscow nchini Urusi umetoa taarifa kwa wanafunzi wote wa Kitanzania walioko kwenye chuo cha taifa cha Sumy nchini Ukraine ya kwamba serikali ya Urusi imetengeneza safe corridor ya wanafunzi hao kutoka nchini Ukraine kupitia Urusi kuanzia leo tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2022 kama ifuatavyo. Wanafunzi wanatakiwa kutoka chuoni kuelekea eneo la Sudzha ambapo watapokelewa na jeshi la Urusi. Kutoka Sudzha watasafirishwa na jeshi hilo hadi eneo la Belgorod ambapo watapokelewa na maafisa wa ubalozi wa Tanzania uliopo Moscow nchini Urusi kwa taratibu nyingine za kurejea nyumbani Tanzania. Wanafunzi wanashauriwa kutoka chuoni kwa makundi na kubeba bendera ya Tanzania ili kuwatambulisha wanapopita kwenye safe corridor hii ili kurahisisha uratibu wa zoezi la mapokezi. Wanahimizwa kuwasiliana pia na timu ya mapokezi wakifika eneo la Belgorod kupitia nambari za simu zifuatazo: alama ya kujumlisha 79267666228 na WhatsApp ni alama ya kujumlisha 255 759 068 937. Ubalozi unaendelea kushukuru kwa ushirikiano inaopata kutoka kwa wanafunzi, wazazi ama walezi pamoja na Watanzania wote kwa ujumla. Sasa nikukumbushe pia taarifa ambayo ilitolewa jana kutoka balozi za Tanzania za Stockholm, Sweden na Moscow, Urusi. Taarifa hiyo ilisema serikali ya Urusi imeridhia wanafunzi wa Kitanzania waliokwama kwenye mji wa Sumy nchini Ukraine watumie mpaka wa Urusi ambao ndio upo karibu zaidi na mji huo, na ikasema ya kwamba zoezi la kuwatoa wanafunzi wote kutoka Sumy hadi mpaka wa Urusi litaratibiwa na serikali ya Urusi na tayari imeanza mpango wa utekelezaji, na wanafunzi wakifika mpakani ubalozi wa Tanzania nchini Urusi utaona namna ambavyo mapokezi yatafanyika. Na kama unavyoona leo tayari ripoti imetolewa na wanafunzi hao watapokelewa kwa kwanza na jeshi la Urusi. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA.